Pendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo ya misa ya juma la nne la mwaka A wa Pasaka, Jumatatu. Masomo ya misa ya siku ya leo ya Jumatatu Mei Mosi. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 mpaka sura ya pili aya ya 3. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 54 mpaka ya 58. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipofika nchi yake, akawafundisha makutano katika sinagogi lao, hata wakashangaa. Wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu mnaonitazama na kunisikiliza, karibuni katika tafakari hii ya masomo ya misa ya Jumatatu hii ya juma la nne la Pasaka. Leo inajulikana kama siku ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Kitaifa tunaitambua kwamba ni siku ya wafanyakazi wote duniani. Ndugu zangu, hata masomo yetu ya misa ya leo yanatupa mwaliko huo kama watendakazi katika shamba la Bwana. Tunao mwaliko wa kumtambua Kristo aliyemtenda kazi katika shamba la Bwana ili atuingize katika maisha matakatifu. Sehemu hii ya Injili mlioisikia ya mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 54 mpaka 58. Ukirudi nyuma kidogo, Yesu alipomaliza mifano alivuka bahari kwa dhoruba na kuwaokoa wenye pepo katika nchi ya Wagerasi. Mathayo aliandika haya katika ile sura ya 8 aya ya 28 mpaka ya 34. Hapo ndipo Yesu sasa alipoenda katika mji wake, nyumbani kwake kule Nazareti. Na tukio hili Mathayo anatuandikia katika ile sura ya 13 kuanzia aya ya 53 mpaka ya 58. Hii tuliposikia. Mambo mawili yaliwashangaza watu wa Nazareti: maneno ya Bwana na kazi zake alizozifanya. Hata hivyo hawakumwamini. Bado kulikuwa na changamoto hiyo. Yesu Kristo anakataliwa hata nyumbani kwake. Ni nini kiliwafanya wamtilie shaka? Walimfahamu sana kwa jinsi ya kibinadamu. Ndugu zangu, Yesu anapokuja kwetu mara kwa mara kama mwana wa Mungu, anapotutaka tubadilike, tutubu, tuache maovu yetu, tumfuase yeye mwaminifu aliyefufuka kutoka kwa wafu, kutoka kwenye utumwa wa dhambi, atukomboe sisi ili tuweze kuwa na ushindi wa kiroho. Yesu angejulikana kama Yesu wa Nazareti na wafuasi wake wangeitwa wa Nazareti, lakini Nazareti hawangempokea na ndio maana walimkataa. Ndugu zangu, mwinjili Mathayo alichagua tukio hilo, ametuandikia lenye kufaa karibu na sehemu ya uasi dhidi ya ufalme. Tunao mwaliko leo kumwamini Kristo aliyemfanyakazi wa kweli. Injili imetuelekeza jinsi alivyotenda kazi katika kazi za Bwana Ili atuweze kutukomboa sisi katika njia ile ambayo tulikuwa tumepotea, turudi kwenye utukufu wa Mungu Baba. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi wenu mpendwa Padre Wilbert Matembo wa shirika la Mtakatifu Agustino Vikarieti ya Tanzania, paroko wa parokia ya Bikira Maria wa Fatima Songe, Jimbo Katoliki la Musoma. Tumsifu Yesu Kristo.